Ana maneno mengi ya kuongea, na leo tumempa nafasi atuhudumie. Tukipata nafasi jioni labda pia basi atatuhudumia. Haleluya.
Lakini namshukuru Mungu kwa kanisa zuri namna hii. Nashukuru Mungu kwa watu wengi na wathamani namna hii. Namshukuru Mungu kwa ajili yako. Haleluya. Impendeza Bwana kufika. Nimuomba Baba nikasema natamani nije kusema mahali hapa na imekuwa. Kwa hiyo namshukuru Yesu sana kunipa nafasi ya kutumika. Natamani nitumike na jioni pia. Natamani sana. Amen. Kanisa letu liko Mafinga pale. Mume wangu ndo mchungaji na mimi ni mama mchungaji. Ukifika Mafinga, kuna yule tumekutana naye Mafinga yule. Nimemwona, Mungu akubariki sana. Niko pale na wananifahamu vizuri tu. Sasa ukifika pale stendi ukisema mchungaji Amani pia wanamfahamu. Ukisema pale tu wanifahamu kiuimbaji pia, kwao wanatujua kwa title hizo. Bwana Yesu asifiwe. Baba, nasema asante kwa wakati mzuri huu wa neno lako. Roho Mtakatifu, chukua nafasi. Nyamaza wewe unene. Baba, fungua masikio ya ndani tuweze kuelewa neno. Asante kwa kuwa ni mwaminifu. Enda kinyume na kila mipango ya adui, nyamaze kimya. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Tutakuwa na somo zuri linalosema mwanafunzi. Mwanafunzi. Mwanafunzi ni nani? Natambua mwanafunzi ni mtu anayejifunza. Mwanafunzi ni mtu anayejifunza, anayekuwa kila siku ili apate uzoefu. Bwana Yesu asifiwe. Anayetamani kuongezeka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mtu anayejifunza, mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Meza iko mbali sana kwa sababu natamani kufundisha, natamani ningesogea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanafunzi ndio somo letu asubuhi ya leo, na naamini kwa sababu Mungu ameruhusu usikie, hautaondoka hivi hivi tu. Kuna neema yako utapata kupitia somo hili la wanafunzi. Asante, hapo panatosha. Mwanafunzi, Yesu alipokuwa anaondoka akaacha agizo la wanafunzi. Sema Mathayo 28:19. Mathayo 28:19. Ambaye yuko haraka kusoma anaweza nisaidie. Amen. Amen. Enendeni. Endelea kidogo hapo chini, mkawafanye kuwa wanafunzi. Kuna kitu hapo? Hapo hapo.
Zote hata ukamilifu wa dahari.
Enendeni mkawafanye kuwa wanafunzi. Kwa hiyo tuko hapa tumefanyika kuwa wanafunzi wa Yesu. Haleluya. Ndio maana hili somo inatuhusu. Ukiwa mwanafunzi haitoshi, anasema na kuwafundisha kuyashika yote. Kwa unapokuwa mwanafunzi sio title tu ya wanafunzi. Kuna mambo ili uwe mwanafunzi, ili uqualify kuwa mwanafunzi, lazima ufundishwe kuyashika. Ndio maana Baba anatufundisha kila siku. Haleluya. Na mimi nipo hapa kusema kwa sehemu yale ambayo Mungu anatamani tuyafanye kama wanafunzi wa Yesu. Haleluya. Kwa tumeokolewa kuwa wanafunzi. Wewe ukiulizwa ni nani, unasema mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Maana ndicho Mungu alichokuagiza. Mwanafunzi anafundishika. Wanasema nikue, nikue mpaka nifikie vimo vya Kristo. Mleke kila siku kama umeokolewa, wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Kwa umeokolewa, umefanywa kuwa mwanafunzi wa Yesu. Ulipookolewa tu wewe ni mlokole, lakini ulokole ni title ambayo natujua nje, lakini title yako wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Kwa utakwenda kuangalia kuwafundisha kuyashika yote ni yapi? Kama ni mwanafunzi, mwanafunzi anafananaje? Mwanafunzi anakuaje? Mwanafunzi wa Yesu. Sifa ya kwanza ya mwanafunzi ni utambulisho. Mwambie mwenzio utambulisho. Utambulisho. Kuna mwanafunzi akipita mahali hapa, unatambua huyu mwanafunzi ni wa primary. Uniform aliyovaa Inamtambulisha kwamba huyu ni primary school maybe kisasa. Kuna mwingine anasema huyu wa Dodoma sekondari, mwingine wa Jamhuri, unamtambua kwa mavazi yake. Haleluya. Lakini kama haitoshi kule kwetu, hata kwa soksi unatambua kwamba huyu ni mwanafunzi wa shule X. Hata soksi alizovaa zinamtambulisha. Mwanafunzi wa Yesu ana utambulisho wake. Unaposema mimi ni mwanafunzi, huna haja kupiga kelele na kupiga panda kwamba mimi ni mwanafunzi. Kuna utambulisho. Pia anasema mtawatambua kwa matunda. Haleluya. Kwa ninapozungumza habari za wanafunzi, haitoshi tu kusema, kuna mengi ndani yake. Na leo kwa muda wetu asubuhi ya leo tunakwenda kuangalia sifa za wanafunzi. Sifa ya kwanza, utambulisho. Haleluya. Kisoma Mathayo 7:16-20. Msomaji mzuri hapo. 16.
Mathayo 7:16-20, neno la Mungu linasema mtawatambua kwa matunda yao.
Amen.
Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti?
Amen.
Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
Amen.
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni.
Amen.
Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua.
Tawatambua. Sifa ya kwanza ya mwanafunzi ni utambulisho. Anakuwa na title kwamba ni mwanafunzi. Kuna vitu vinavyosema huyu kweli ni mwanafunzi. Sifa ya mwanafunzi wa Yesu, utambulisho wa matendo. Anasema mtawatambua kwa matendo, kwa maana ya kwamba matendo yatakutambulisha huyu ni mwanafunzi wa Yesu. Wakamwambia Petro, hata unavyotembea inaonesha wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Kuna namna hata unavyoongea inaonesha kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Unavyotenda ni utambulisho kwamba ni mwanafunzi wa Yesu. Haleluya. Anasema sisi ni barua tunasomwa, manake matendo yetu anasema huyu ni wa Yesu, huyu ni wa njia ile, huyu. Haleluya. Kanisa, haleluya. Sifa ya kwanza ni utakatifu, matendo mema yanakutambulisha kwamba wewe ni wa njia hii, kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu, maana wanamjua Yesu vile alivyo. Kwa hiyo ulivyo wewe umembeba Yesu. Ukiwa na matendo X wanasema hapana, huyu ni mwongo, mlokole gani namna hii? Hana utambulisho wa kilokole, maana matendo yake yanamkataa. Unaposema nimeokoka, wanakupima, wanatafuta utambulisho, hana uniform, hana ana nini ile wanahitaji hii badge, kitambulisho hana. Kitambulisho ambacho Mungu amekiacha. Anasema wala msipige panda, ni matendo atasema hawa ni wana wa Mungu. Haleluya. Sifa ya kwanza ya mwanafunzi utambulisho. Alafu ukijitambulisha kwamba ni wa Mungu, alafu Mungu anasema huyo ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, anakutambulisha. Haleluya. Nikwambie ukweli, katika dunia ya leo, dunia hii yenye watu aina tofauti tofauti, usipojitambulisha kwa Mungu, Mungu hawezi kukutambulisha. Ni ngumu. Lazima ujitambulishe kwamba ni wa Mungu. Mungu akutambue, Mungu ajue kwamba huyu ni mwanafunzi. Hebu fikiria picha, amekamatwa mwanafunzi, hana uniform, hana kitambulisho, mwanafunzi wako sasa simjui. Maana hana utambulisho. Ukijitambulisha kwa Mungu, Mungu anakutambulisha kama alivyomtambulisha Gideoni, kama alivyomtambulisha Musa. Gideoni anasema, Mungu, ona mimi ni mtu wa masikini sana, ona mimi ni mdogo. Mungu anasema nitakupa utambulisho utakaofanya uonekane una kitu. Kanisa, haleluya. Lakini kwanza wewe jitambulishe kwamba mimi ni mwanafunzi wa shule X. Kwa uniform zako tukutambue, kwa matendo yako tukutambue, vile ulivyo tuseme hapa hii ngoma ni ya kiungu. Kanisa, haleluya. Wanafunzi wa Yesu utawatambua. Petro alikaa hivi amejificha, wakasema wewe hayupo kama wewe, wewe unafanana na yule, maana una utambulisho wa Kiyesu Yesu. Akasema niondoke.
Wakasema hata ukiondoka hata mwenendo wako ni sawa sawa na yule. Kanisa la Bwana, haleluya. Sisi tuko pamoja. Tuko pamoja kanisa. Sifa ya pili ya mwanafunzi. Mwanafunzi lazima ajue kuhesabu muda, kuhesabu majira. Lazima atambue wakati. Lazima ajue kipindi cha darasa la kwanza kina muda gani, kipindi cha darasa la saba kina muda gani, kipindi cha form 4 kina muda gani. Kwa maana nyingine, mwanafunzi lazima ajue kuna wakati alipo lazima aondoke, hatake asitake. Hauwezi kuwa darasa la kwanza miaka 10, walimu watakukataa. Watasema hatuwezi kufundisha mtu mzima namna hii. Tumefundisha miaka 10 yuko pale pale. Manake mwanafunzi lazima ajue anatakiwa kukua na kuongezeka kwenda hatua nyingine. Hauwezi ukawa mwanafunzi darasa la kwanza milele. Hauwezi ukawa miaka 14 huko la saba, hapana. Hata serikali imeweka miulo kwamba imeweka na majira darasa la saba miaka 7. Ukirudia umefeli. Lakini pia kuna maelezo. Sasa hivi kurudisha mtoto inakuwa ngumu. Eleza kwa nini anarudia. Maana kuna time bound. Ni kipindi. Soma hapo ili tuelewe. Mathayo 5:19. Mwingine atafungua au yeye mwenyewe. Kimaliza utasogea hapo kwenye Wakorintho wa kwanza.
Mathayo 5:19, neno la Mungu linasema, basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni.
Amen. Soma Wakorintho wa kwanza 3:1-9.
Neno la Mungu linasema, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Wakorintho wa kwanza 3
Wakorintho kwanza 3:9.
1.
3:1. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo.
Amen. Kuwafundisha, Yesu anasema. Maanake ukishakuwa mwanafunzi, Yesu anatarajia ukue kiwango cha kufanya wengine kuwa wanafunzi. Alafu ukifanya mwingine kuwa wanafunzi una thawabu mbinguni. Maana kuna siku tutaondoka, kuna siku tutaaga dunia. Biblia inasema siku za mwanadamu si nyingi, tupo katikati ya muda. Siku ukiondoka, kinachokutangulia umejifunza, umefanya wengine kuwa wanafunzi. Haleluya. Anasema mmekuwa watoto wadogo, napotarajia muwe mmekuwa, naona mko pale pale. Napotamani mpokee chakula kigumu, hamwezi kukitafuna, maana una miaka 10 kwenye wokovu, lakini kufunga huwezi, kutoa huwezi, kuomba huwezi, ibada hudhurii. Nina mengi ya kusema na wewe, lakini hutaki kukua, umedumaa. Siku zote ni mwanafunzi uko pale, unasubiria mkate uko pale siku zote. Lazima ufundishike, lakini ukifundishike ukue, ukomae, uwafanye wengine kuwa wanafunzi. Kanisa la Bwana, haleluya. Watakatifu wa Jehova, haleluya. Haleluya. Tusibaki hapo. Hawa watu wamekuwa wachanga wa kiroho. Inakuwa ni ngumu kwa mchanga wa kiroho kusogea. Kila siku yuko hapa. Miaka 10 bado ukimwambia kuna mikesha, anaona usingizi ni wa maana. Miaka 10 ukimwambia tumtolee Mungu, anaona hapa mimi siwezi, kwanza maisha magumu. Miaka 10 ukimwambia tukashuhudie, anasema siwezi. Hata lini mtakuwa watoto wachanga? Ni neno la Bwana linauliza kanisa, haleluya. Mwanafunzi hauwezi ukawa la kwanza milele, lazima ukue vivo, utoke la kwanza uende la nne, la nne uende la saba. Huyo ndio mwanafunzi mzuri. Akimaliza anaweza kumwambia darasa la kwanza, 1 ongeza 1 ni 2, maana ameshika, anaweza mfundisha mwingine. Kanisa la Bwana, haleluya. Kanisa, haleluya. Kwa hiyo mwanafunzi lazima atambue yupo darasani kwa kipindi darasa moja, hauwezi ukabaki hapo milele, lazima uende hatua nyingine.
Hata duniani hatubaki milele. Lazima uwe unajua kwamba lazima nitambue kuhesabu siku zangu. Kutambua kwamba nimejifunza hapa. Sawa, nimeshika. Lakini nina muda. Darasa hii niko miaka 10 hapa hapa. Je, wakati unanisubiri mimi, muda unanisubiri mimi, vipi Yesu akija leo? Kanisa, haleluya. Kule nyuma, haleluya. Tikise mwenzio, mwambie mwanafunzi wa Yesu. Mwambie tena mwanafunzi wa Yesu. Zaburi 90:12 kwa wanaoandika inazungumzia habari ya kuzihesabu siku. Kutambua. Kuna wakati unasema tu upo upo tu darasani, mara unaambiwa it's over. Darasa kidato cha 4 ndio muda wa mitihani. Wewe ulikuwa unafikiria upo upo tu, maana yake wewe ni failure. Usipojua kujihesabu siku zako, kuna wakati utafika yatahitajika mavuno kwako yatakuwepo. Na tumesoma hapo, mti usiozaa unakatwa. Yesu anasema, Baba niache, niupalilie, niumwagilie, usikate kwanza, usitembee kwa rehema. Mkonvinsi Baba kwamba una sababu ya kuishi duniani. Kanisa la Bwana, haleluya. Mkombozi, tumwambie Mungu, mimi yani katika wale ambao natamani wawepo, mimi nasema kila tawi linalozaa Bwana ulisafisha, linazidi kung'aa, linazidi kupendeza, niwepo. Haleluya. Kanisa, haleluya. Mwanafunzi anahesabu majira, anatambua muda wa kusoma. Hauwezi ukasoma mpaka uzeeni. Uzeeni tunaongezea maarifa, lakini kila kipindi kingine umekomaa. Kanisa la Bwana, haleluya. Haleluya. Sifa ya tatu ya mwanafunzi, mwanafunzi akimbii mitihani. Hapo mmefurahi eti. Mwanafunzi akimbiagi mitihani bwana. Wakorintho wa kwanza 10:13.
Wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
Amen. Mwanafunzi akimbii mtihani. Yohana 16:33. Yohana.
33.
Amen.
Neno la Mungu linasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Mwanafunzi akimbii mitihani. Unapokuwa mwanafunzi, aidha ni wa kwanza, ni darasa la kwanza kama ndio umeokoka leo, kuna mitihani yako. Alafu Mungu ni mwaminifu, anasema jaribu wa yule mchanga haliwezi kufanana na mkomavu. Mungu wetu sio dhalimu, sio Mungu asiye na haki. Anakupa jaribu, anajua kwamba hii ni size yako. Anasema alikuwa pata isipokuwa lililo kawaida ya binadamu. Anasema huwezi kujaribiwa kuliko uwezavyo kustahimili. Haleluya. Haiwezekani mwalimu mwenye utimamu wa akili achukue Mkenya darasa la 7 akampe darasa la kwanza. Mwalimu amechanganyikiwa. Na Mungu wetu ni zaidi ya walimu wa dunia. Yeye ni mwalimu wa walimu. Anapotoa jaribu anakupa sawa sawa na size yako. Haleluya. Kwa hiyo mitihani ipo kama ilivyo mitihani ya dunia. Maana Bible inasema ya duniani ni mfano wa mbinguni. Lengo la mtihani sio ubaki hapo. Lengo uende darasa lingine, lingine, lingine. Ndio mitihani ya Mungu. Lengo lake sio kukumaliza, ila kukupromote, kukupeleka viwango vingine, kukuweka thabiti katika imani, uwe jasiri, uwe hodari, uwe tishio kwa shetani. Ndio lengo la mitihani ya Mungu. Eti usiamini nimeokoka tu, lakini mtihani sitaki. Maanake utabaki level zile zile. Kama ulivyokoka mwaka jana utabaki vile. Lakini kwa mitihani utamjua Mungu zaidi. Samuel Jehova, Kwamba ni Mungu awezaye, kwamba ni Mungu aponyaye, maana ulimuona amekuponya, maana ulimuona amekuvusha, maana umemwona amekutetea, maana umeona alisema wakati wewe ulinyamaza. Unasema ninaye Mungu. Mitihani imekufanya umjue Mungu zaidi. Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Haleluya. Napenda mitihani ya dunia, maana kwenye mitihani kuna kusogeza usome sana. Kuna watu wakisikia mitihani wanatafuta ile pale nimeweka wapi? Jamani, zile notes mwenzenu sijaandika. Majaribu wakati mwingine Mungu anakuruhusu, anajua umelegea, yakikupata kazana, umjua Mungu zaidi. Wakati wa mitihani sio wakati wa kukimbia, ni wakati wa kujikaza, kusema lazima nishinde, maana nikishinda naenda darasa lingine. Nikwambie siri, usipokazana, usiposhinda hatua ya awali, ya pili uendi. Ya pili ngumu kwenda, mpaka utakaposema nimeamua kushinda, nimeamua kuvuka, ndio unakwenda hatua nyingine. Haleluya. Ukiona limekuangusha la kwanza, hauwezi kusogea mpaka utakapoliweza. Kanisa la Bwana, haleluya. Haleluya. Sikia, aliyejaribiwa kwa umasikini akashinda, leo umasikini hauwezi msumbua. Lakini aliyeshindwa kila siku atakuwa anasema siwezi kuja kanisani kwa sababu sina chakula. Bwana sema nini kitanitenga na upendo wa Mungu? Maana nimeona kila kitu ni upumbavu, ubatili mpuvu mtupu, na hesabu yote kama ni mavi kwa ajili ya uzuri wa Kristo. Aliyapima, na ni Biblia imeandika, ameyapima neno hili karuhusiwa kuandika, maana aliona yote hayo hayawezi mtoa, maanake alikuwa hodari komando kwenye majaribu. Hauwezi ukawa komando kwenye majaribu kama moja limekushinda. Kanisa tuwe hapa. Kanisa, haleluya. Haleluya. Watu wa Jehova, haleluya. Watu wa miliki ya Mungu, haleluya. Watakatifu tuendao mbinguni, haleluya. Mitihani inakuvusha. Tusingekuwa hapa tulipo kama tusingemwona Mungu wakati wa machozi. Tusingekuwa hapa tulipo, tuna imani mbele zake kama tusingemwona Mungu ametutetea. Sikiliza, mitihani ya Mungu ina majibu. Pia anasema yeye ni mwaminifu. Katika hilo jaribu kuna mlango wa kutokea. Sio lengo la Mungu, sio fahari wa Mungu akupe mtihani wa kukufelisha mpendwa. Fahari ya Mungu anataka ajivunie wewe ni Ayubu. Ndio fahari yake. Ameruhusu kwako, anajipiga kifua, anasema ninaye mwanangu yupo Mwangaza, yeye hawezi niacha, yeye ananipenda kuliko nyama, ananipenda kuliko mume au mke, ananipenda kuliko kazi, yeye ni wa kwangu, awe navyo asiwe navyo, ni wa kwangu. Anajivuna. Kama Mungu amekukubali, jikubalishe. Mitihani inaonyesha kwamba umekubalika na Mungu. Sikia, wanaosoma QT watanielewa. Wanafanya registration, wanaenda miaka miwili. Baadaye anasema kuna mtihani. Tasikia, mimi siendi kufanya mtihani. Kwa nini? Asijajiandaa vizuri. Sasa Mungu anajua wewe unafaa kufanya mtihani. Ndio maana amekuletea. Mungu amekuletea mitihani sio ikutoe kanisani. Sijui huku, lakini kule kwetu naweza kumuona tu mtu ameacha imani ya wokovu. Kimwambia kwa nini umeacha? Anasema, hey, mwenzio wokovu niliupenda, lakini nilipookoka majaribu yakazidi. Badala ya kupungua, majaribu yakazidi nilipookoka. Naacha. Na nikitazama ambao mjui Mungu wako vizuri kuliko mimi, kama ndoa yangu ilianza kuyumba, sikia wokovu ni cha thamani. Usifikiri ni rahisi, cha thamani hakipatikani hapa, kinachimbwa. Sasa majaribu yamenitoa. Alafu ukimwambia anasema hivi, au kwa sababu yeye anaona ana ABC. Sikiliza, jaribu lako ni la kwako, sio la kwangu, maana hatufanani viwango vya imani. Shida sio mimi sina la kwako, shida viwango vyako Mungu ameona unafaa kupata hilo. Haleluya. Kwa ninapokuambia habari ya kwamba endelea mbele wakati wa mitihani, namaanisha maana hata kama unaona ni kubwa ni size yako.
Neno la kwangu ambalo wewe huwezi kulibeba. Kanisa la Bwana, haleluya, haleluya, haleluya. Kizimia siku ya tabu, nguvu zako ni chache. Mwanafunzi anayefeli maana alikuwa mzembe kusoma. Huo nao ni ukweli, sema mimi. Unafika unasikia alafu pale nilipaona jana ila sikupasoma. Kwa anafeli. Hakujikusanyia nguvu. Nguvu hatukusanyi wakati wa vita. Mwanafunzi ukienda kwa sema ili una titi for tat, yani mtihani leo unasoma kesho, lazima utachemka. Mwanafunzi anayefaulu ni yule ambaye akifundishwa anaenda anajisomea, anajisomea, anakusanya nguvu. Mitihani ikija kwake ili tujifunze kuweka akiba ya nguvu za kiroho. Kanisa, haleluya, haleluya. Mwanafunzi anajisomea. Point nyingine hapo. Hapo utaona kuna akiba. Mwanafunzi anajisomea. Kanisa la Bwana, haleluya. Mwanafunzi anajisomea. Napenda sana hapo. Yohana 8:31. Yohana 8:31.
Neno la Mungu linasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Amen. Amen.
Endelea.
Hapo hapo. Yesu anawaambia, mnataka kuwa wanafunzi wangu na mmekuwa mmeniamini mimi, lakini kwanza kaeni katika neno. Mkikaa katika neno mnakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mwanafunzi usipojisomea, uwe wa unasoma degree, diploma, masters, PhD, primary, kufeli ni lazima. Neno Biblia inasema neno la Bwana ni taa ya miguu yangu. Hebu fikiria yule kijana ameshuhudia hapa, anasema ilikuwa ni usiku, usiku una mambo, dunia ipo kama usiku imechanganyikiwa, dunia inalewalewa, lakini neno linasema pita hapa, tembea hapa, ongea hivi, mjibu hivi, fanya hivi. Ni neno linamulika. Ni kama alivyoacha simu akamulika, kuna ninge. Usipokuwa na kimulikio utakanyaga pasipofaa, utaingia shimoni. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Hatari ya watu kutenda dhambi ni wasiojisomea neno, wasio na neno moyoni. Hatari ya watu kuchoka ni kwa sababu hawana neno moyoni. Biblia inasema pasipo neno hakikufanyika chochote. Neno ndio chakula chako, neno ndio tembea yako. Litakwambia hata namna ya kuvaa, hata namna ya kutembea, namna ya kuomba, namna ya kufanya biashara, namna ya kuimba. Litakwambia neno. Neno, pasipo neno. Kuna wakati dunia imekuzonga na unaona hapa nimefika mwisho, unasikia yeye anasema akili zako zikifika mwisho, wewe ndio unaanzia hapo, maana ni Mungu anaanza hapo. Unasikia kufa. Hey. Unasikia yeye anasema hautakufa, utaishi. Natembea nalo. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Unamjua kupitia neno lake. Katikati ya majaribu, Ayubu anasema najua mtetezi wangu yu hai. Najua hata kama watoto hawapo, mimi najua mtetezi wangu yu hai. Hata kama mwanamke ananiambia kufuru ufe, mimi najua mtetezi wangu yu hai. Hata kama mali zimepotea, najua mtetezi wangu yu hai. Wakati mambo yamenyamaza, neno linamsimamisha, neno linamuinua, neno linamtia nguvu. Ni neno la Mungu. Haleluya. Heri wenye kiu na njaa ya haki, maana hao watashibishwa. Sio kiu ya kusema maji, ni kiu ya neno la Mungu.
Haleluya. Haleluya. Neno ni kila kitu. Leo kanisani ni shida kwa sababu watu hawajajaza neno, wamejaza vitu vingine. Ndio maana ukihubiri namna hii, ana kitu chake anasema ameongea nini? Sikia, achilia moyo wako ufanye kuwa hekalu la neno. Maana neno ndio uzima wako, ndio hatua ya kwenda mbele zaidi. Umechoka, umevunjwa moyo, niite, nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Biblia inasema duniani mnayo dhiki. Bila neno la Mungu, neno la kukuvusha, neno. Musa anawaambia, anasema Mungu anamwambia Mungu, nitasema nani amenituma? Anasema hivi, mwambie niko ambaye niko. Anampa neno, niko ambaye niko, mwanzo na mwisho, yeye asiyeshindwa na jambo. Musa anaenda. Kanisa, haleluya. Neno itakufanya umjue Mungu. Yeye ni nani kwako? Utasema yeye ni Ebeneza. Wakati ambapo sina msaada, yeye ni msaada wa karibu. Utasema yeye yupo, hata hapa hamna mchungaji, hayupo mama, hayupo baba, Yesu yupo. Kanisa, haleluya. Bibi harusi mpya, haleluya. Ndoa yako itakuwa kwenye misingi ya neno na itakuwa salama. Experience sana ya ndoa si, lakini na experience ya Mungu mpaka hapa ni Ebeneza. Nafikiri na miaka 10 ya ndoa sasa. Si kwamba labda mimi nimeona ni rahisi au ni nyepesi, lakini nimeweka ndoa yangu chini ya neno. Neno limeanza, ndoa inafuata. Jehova, nielekeze, hili ni gumu, nifundishe. Baba, nitembeje. Huduma yangu imewekwa chini ya neno. Sina haraka, sina papara, lakini ipo chini ya neno. Namuona Mungu, hata niseme nini, lakini Mungu amenitetea kule nimetoka. Neno, penda neno, soma neno, shika neno, kaa ibadani. Kaa ibadani. Sikia, kama kuna eneo zuri ambalo unatakiwa kukaa ni ibadani, ili ujifunze neno, ili ule neno, ili uimarishwe rohoni mwako, ili vitolewe vinavyokuumiza, maana vimejaa vya dunia. Kuna mtu anavyosipo hapa haelewi maana moyoni mwake amejaza makunyanzi, ni shida, ni maumivu. Kaa kanisa, utapata neno la kuondoa hayo. Kanisa, haleluya. Watakatifu wa mbingu, haleluya. Wamama, sijasikia vigelegele, hebu tuvipige tu. Wa baba makofi, makofi wa baba, wa mama vigelegele.
Yesu wetu ni mzuri. Neno litakuinua na neno utasoma mwenyewe. Shetani ni mjanja. Napenda Boni aliimba. Aliimba kweli akasema, nikikamata Biblia usingizi unanikamata. Nikishika WhatsApp, Instagram, saa 4 asubuhi hiyo, saa 11 hiyo. Yesu atusaidie. Anajua shetani kwamba hili ni neno la uzima. Hapa kuna majibu, hawezi kukuruhusu kirahisi rahisi. Atakupa usingizi tu. Unaposoma mwambie Roho Mtakatifu, ili neno limevuviwa na Roho Mtakatifu. Ukiingia kimwili mwili utaangulia kapa. Unaona sielewi. Mwambie Roho Mtakatifu, Roho wa mafunuo, roho zinatambulikana kwa roho. Na kuita hapa Roho Mtakatifu nifunulie hili neno. Unaweza kuona pita kuna majibu, nasikia neno na kutia nguvu. Kuna watu hajawekewa hata mikono kwa neno akapata majibu hapo hapo. Akasema ni la kwangu aliposoma. Kanisa tunaelewana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa mtikise, kuna mtu anasinzia namuona hapo, mtikise, mwambie Bwana amka. Kuna mwanafunzi mmoja mwenzake anafundisha yeye akalala. Sini utiko yule. Jakushtuka kadondoka. Kabidi kibarua cha kumvuvua. Situpe kibarua hicho, muda wetu ni mchache na tuna mambo mengi. Haleluya. Mwanafunzi anakaa ibadani, maana kwenye ibada ndio kuna majibu, ndio kuna neno la uzima. Hebu tusome hapo Daudi anavyosema kwa habari ya kuwa ibadani. Na leo tumeimba hapa. Tumeimba hapa ule wimbo wa kwanza, sijui. Nasema ningependa kuwa nyumbani siku moja nyumbani mwa Bwana, nilikuwa naona hapo ni bora kuliko siku 1000. Hey, maana kwenye ibada ndipo unapata neno la kukuinua mpendwa. Ukijaribiwa usikae nyumbani, njoo uchukue neno la majibu ya kukupandisha tena juu. Ukiona mambo yaende usikae nyumbani, njoo ibadani pendwa. Sikia shetani anakamata watu, anasema yani ibada tatu. Sikiliza, siku moja ni bora kuliko siku 1000. Siku mwaka una siku ngapi? 300 na ngapi? Times 3, 365 mara 3. Karibia 1000 eti. Manake siku moja ina maana kuliko miaka 1000 kukaa huko. Hivyo tunaelewa pendwa? Jinsi gani Daudi anaona umaana kukaa kwenye nyumba ya Bwana. Anaona una thamani, lakini imekuwa tofauti. Leo tunaona uthamani biashara, leo tunaona uthamani ndoa. Mume wangu sikia, kwa imani yako unamvuta. Maana ukija kwa kina kitambulisho kwamba mlokole. Sikiliza, ulokole hatufanyagi mambo nasema na wamama eti kwa sababu nimpendeze mume wangu. Sikiliza, mume wako atavuta kwa matendo mema anapoona unavyompenda Mungu. Baba amesema yule mtoto mdogo alipokuwa anaomba, babake anamwambia nyamaza. Mtoto hawezi kunyamaza. Nini kimetokea ndani ya moyo wake? Babake amejua kwamba huyu ana Mungu wa kweli. Narudia, baba amesema hapa, amesema hivi, yule mtoto alipokuwa anaomba, yule aliyefundishwa Sunday school, wanamwambia babake nyamaza, mtoto anaendelea kuomba. Babake hata kama hajasema, amejua mtoto ana Mungu wa kweli. Utasikia mume wangu anatoka kule, mwambie mume wangu nakupenda, lakini naomba muda nikamwabudu Mungu wangu aliye hai. Kiona eleweki, ingia kwenye maombi. Muombe Mungu. Hautajitetea mwenyewe, unajitetea kwa kumtanguliza Mungu kwanza. Jamaa mmoja mwanafunzi wa Yesu anasema, Yesu tumeacha vyote, tumekufuata wewe. Hebu niambie, tutapata nini? Muda huu ambapo umekaa kwenye ibada unajifunza, wakati wengine wanaangalia marudio ya Azam, tamthilia ya Kufi. Wewe umekaa kwenye ibada utapata nini? Biblia inasema wewe ni bora, siku yako hii ni ya maana kuliko siku 1000 za wale, maana hapa unapata neno la uzima na kupeleka viwango vingine. Haleluya kanisa, haleluya. Ibadani tupoteze muda. Daudi anasema mimi ningependa kuwa bawabu.
Ukiangalia bawabu kwenye dictionary wanasema ni mtu anayefungua pale mlango. Kwenye ukienda mahoteli makubwa wanapoingia kuna mtu anafunguaga namna hii. Anafunga. Anaingia. Sio kazi nzuri eh? Lakini ni bora. Haleluya. Ili tu autazame uzuri wa Bwana, atafakari hekaluni, aone Mungu ampe neno. Kanisa la Bwana, haleluya. Mnaopenda ibada, haleluya. Wahudhuriaji wa ibada, haleluya. Na mfano huu unapojiandaa kusoma mstari, usipokuwa unahudhuria ibada ni sawa sawa umeokoka, wewe umewekwa kwenye friji, umeganda. Sasa hudhurii ibada ni sawa sawa ile friji likizima, ukitolewa pale tena haufai kuwa barafu. Kadi ambavyo hauji kanisani, kilo chako kinazidi kuwa kuyeyuka, kuyeyuka, kuyeyuka. Mwisho wa siku ulikuwaga mlokole. Unaweza ukawa unakuja ibadani ndio yule mtoto ambaye amedumaa. Anakuja Jumapili, anaondoka. Anabaki kuwa mwanadini. Sikia, dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Mahali hapa pana wokovu kamili. Mahali hapa pana wokovu wa wewe kuingia mbinguni. Ndio maana Baba yuko mahali hapa. Lengo lake wewe sio kuwa mwanadini mzuri, lengo lake wewe ufike mbinguni. Dini hata kwenye vyeti vipo, lakini wokovu uko mbinguni. Mwandikishaji wa wokovu ni Mungu mwenyewe. Unakuwa registered na Mungu kupitia Baba anayekuongoza sala ya toba. Kanisa, haleluya. Ndio maana lazima uje ibadani ili usiyeyuke, ili kila siku ugande, ufae kwa matumizi ya joto. Ibada tunatiwa nguvu. Kila siku wewe uko busy, uko busy. Tafuta muda, sio muda kwamba yani muda wa kanisani uwe must. Unapoona leo ibada ya Jumatano sijafika, amini hapa kuna Jumanne sijafika, Ijumaa, unajisikiaje ndani? Unaona ni afadhali tu. Unaona ni afadhali? Hapana pendwa. Kuna mwingine ibada katikati ya achi, sio kwamba ana kazi sana, hapana, ila anakwenda kusuka nywele. Nywele zitabaki wapendwa, lakini wewe utakwenda. Mwingine anasema yani sijatafuta mboga. Wewe hujui ni shetani huyo. Unajua siku ya ibada unaweza kufikiria mboga saa 10. Wa mama, kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Ni shetani. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Sio kitu rahisi. Ingelikuwa rahisi wengi wangetembea. Njia hii ni nyembamba. Ni wenye nguvu tu waweza kuteka. Sio kwamba tuna muda, hapana, lakini tunajua uthamani wa kuwepo katika nyumba ya Bwana katika kizazi hiki kilichojaa masumbufu, kilichojaa magonjwa, maumivu, majaribu ya kila namna. Lazima tukae ibadani. Lazima, sio ombi, lazima. Kwa sababu neno la Mungu ni chakula. Wewe usipokula inakuwaje mpendwa? Siku ya kwanza huja, ya pili mwaka, lazima uwe na kwashakoo. Tunakuwa na olokole ambao tunawasumbua wachungaji wetu. Kwani tunakwashakoo, kutibu kwashakoo ni kazi, bora ungesaga unga walishe mapema. Chukua. Ukisoma katika ile Zaburi 119:105, wanaoandika neno ni taa. Tajifunza Zaburi 119:11, ameweka neno moyoni. Soma Zaburi 27:4, anasema nikae nyumbani mwa Bwana, neno moja nimelitaka. Ndiko tunazungumzia habari ya kwamba wanafunzi uzulie ibada. Lakini mwanafunzi pia huyu, sifa ya ngapi mnaoandika? Ya 4. Kwa hiyo hizi sifa ninazo nyingi na zote ni za muhimu, tutajifunza na jioni. Mwanafunzi anajiepusha na marafiki wabaya. Kisoma Mithali 1:10. Naomba tusaidie kusoma Mithali 1:10. Kisoma Zaburi 1:1 inasema usiketi barazani pa wenye mizaha, nafikiri. Amosi 3:3 inasema mtawezaje kutembea pamoja msipopatana? Alafu ile nafikiri ni Yoeli Yoeli sijui 27:17, sijaandika hapa vizuri, nasema chuma unua chuma. Mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi usikubali. Unaweza ukawa umefika mahali hapa, mmeokoka watatu. Nazungumzia maana kuna magugu kanisani, sio wenye dhambi wale tu, wale wapo pia wanashawishiki wengine kukuambia mpendwa usiende kanisani, kuna kikao cha kitchen party. Hao pia ni wasiomjua Mungu, usikubali. Waambie kikao kinisubiri, naenda kwa Mungu, mpange siku nyingine nitakuwa na nafasi. Nafasi hii ni ya Mungu wangu. Shetani ameteka watu, utasikia siku ya Jumapili ndio siku ya kikundi cha mtaani. Siji ibadani jioni na kikundi cha mtaani, kikundi utakiacha, wewe utakwenda na mbingu ibada kwanza. Waambieni wapendwa, nashukuru na wapendwa kushikia na nyie ndugu zangu. Lakini mimi nina ibada siku ya Jumapili. Kikundi ndio nipa taarifa. Kama mnaona mimi ni wa thamani, nipe taarifa. Imani yenu isipozidi imani ya Mafarisayo, kamwe hamwezi kwenda mbinguni. Wenzenu ikifika muda wa ibada wanafunga maduka. Unataka spare utasubiri ibada ishe. Wewe ukiambiwa kuna kikundi cha mtaani Jumapili, ibada ya jioni haipo. Sijui huku kwenu, lakini kwetu vikundi hivyo vimejaa. Vya Jumapili na Jumatano jioni. Na kule makanisa mengi tunafanya ibada siku ya Jumatano. Mwenye dhambi akikushawishi usikubali. Unaweza ukawa kanisani kuna magugu yapo yanakutoa kwenye ramani ya Mungu, usikubali. Yupo unamwambia kuna ibada, anakuambia ibada ya leo. Mchungaji kwanza hayupo. Nasema kweli kweli itaweka huru. Kuna mzee wa kanisa. Sikia, mahali hapa Bwana ameketi. Ndio maana hata kama unaona mchungaji hayupo, umepata tabu, ingia tu mahali hapa. Kwenye madhabahu ya Baba kuna moto unawaka. Omba, lia hapa, Baba hayupo lakini Mungu yupo. Maana Bwana amechagua kuliwekea jina lake hapa. Amechagua kuketi hapa. Hapa pana moto usiokuwa kawaida. Anaanza, leo hayupo baba. Ibada mimi mpaka aje baba. Mwanangu mwenye dhambi akikushawishi usikubali. Tutoe michango, michango imezidi. Sikia, Bwana huwa anainua hata mawe. Ila wewe utajienda kujifunza kipindi mwanafunzi mwingine anakuaje, utakuwa huna qualification. Ukinyamaza kujenga, mimi mwenyewe kule ni mama mchungaji, nimemwona Mungu alivyotutetea. Mungu anainua hadi wa mataifa wanatoa kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Kutoa sio faida ya mchungaji, ni faida yako. Takwenda kujifunza baadaye. Sikose. Mwenye dhambi, mtu mwenye nia mbili mbili. Safira sikufanya uteke kwa Mungu, maana yeye amejaa ila hana mpango wa kuwa shirika. Anania na mke wake wamepatana kwamba sisi ibada zetu ni Jumatano, Jumanne maombi, ibada ya asubuhi saa 3 na jioni. Yeye anasema ndio tulivyopatana, ndio hivi hivi nimefanya sawa sawa. Ndio aga na zaka na mimi nimefanya sawa sawa. Roho Mtakatifu atakasirika, usiende naye. Anasema na wewe mwanamke umepatana kweli? Mume wako huyu na wewe utaanguka hapa hapa. Miguu ya mume wako hii inamalizikia. Maana nini? Tunafundisha tusikubali kushawishika na magugu kwenye kanisa. Tusiketi barazani pa wenye mizaa. Nimesema ule kweli utambulisho huko mtaani wa kutambua kwamba umeokoka. Nimepita sehemu moja Dar es Salaam, Mwenge. Basi napita kukaa na watu wanapita wengi. Mmoja vijana wale Mwenge pale wanapojua pana vijana wengi sana. Akasema mchungaji. Nikasema mchungaji. Unasemaje? Nguo yako hii mama mchungaji. Alafu nilipokuwa nimekaa pale nikaona vile mabinti wanapita, alafu wale vijana wanawafanyia mizaha. Sikia, ni heri uonekane mshamba lakini uko shambani mwa Yesu. Watu wakutambue kwamba wewe umeokoka. Wakikaa na wewe usisikie habari kwamba kuna mganga pale, waogope. Maana utawaambia kweli kwamba mganga atakufa na wewe utakufa, lakini kwa Yesu kuna uzima. Wataogopa kusema.
Ukiona watu kama ni mama unakaa kwenye nyumba, wale majirani wako huru kusema na wewe habari za mabwana wa nje, jua na wewe kuna sehemu umepungua. Usiketi barazani pa wenye mizaa. Muda huo wa kuketi, bora umtafute Bwana, bora usome neno, bora uombe. Tupate wapi wakina mama waombolezaji? Dunia leo wa mama tunamhitaji Mungu. Mimi ni mwalimu ambaye Mungu amenipa neema. Nimefundisha chuo, nimefundisha form 6 JJ, nimefundisha awali, nimefundisha watoto wadogo. Nikawa naona watoto wadogo wa primary, nikawa naona jinsi ambavyo dunia imelemewa. Tulikuwa na kesi ya watoto wadogo ulawiti, watoto wadogo wa kiume, kesi zaidi ya 30 shule za msingi, vijana wadogo, hizo nilizotambulika. Tutapataje kupona tusipomlilia Mungu? Tukiwa na mida na mizaa, tukiwa na mida na kufi, tutapataje kupona wa mama? Leo unaona mabinti watazame kwenye jicho hili tu. Tunaokaa na mabinti kwa karibu, unagundua miaka 3, 4, 5 anakuwa salama kidogo. Kuna wengine hata miaka 5 salama hamna. Mwingine la kwanza na binti mmoja, kwa sababu hayuko hapa. Na hii siyo kesi, niweke na mic chini. Mama hana muda na ibada, mama yuko muda na kutafuta maisha. Baada ya kuona anafanya vitendo vile na wanafunzi wenzake kumuuliza, anasema yule kaka ndo alinifundisha pale mtaani. Usiketi barazani penye mizaa, maana muda wetu ni mfupi. Dunia inatutegemea kama kanisa, sisi ndio kuiponya dunia. Majibu hauna kwenye dunia, kwa Mungu yapo, wewe unabidi uyatafute. Sikia wakati wa Danieli waitafuta kuambiwa, tuambie namna hii inakuwaje. Wakati wa Yusufu waitafutwa. Leo tunaenda kuwatafuta wanadamu, tuambie turudi kwenye nafasi zetu, maana hatuna muda na Mungu, hatuna muda na ibada, hatuna muda na maombi. Mungu anataka kusema na sisi atatukuta wapi? Sisi ni majibu ya dunia. Dunia haina majibu, dunia imechoka, imechakaa. Lakini wewe ukikaa kwa Mungu unamwambia Mungu, nielekeze, nipe namna hii. Kwa nini? Anasema waambie wapite hapa. Kanisa, tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya, haleluya. Hebu nimalizie hii pointi, alafu nyingine tutaisoma hapo. Wanafunzi, kuna pointi moja katika hizi nyingi. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, bila kujali. Wakikusema wewe ng'ang'ana, ni kung'ang'ania maombi tu, maombi, maombi tu, bila kujali kitu chochote. Tusimame. Kuna pointi hapo tumesikia mwanafunzi analipa gharama. Kuna wakati mwanafunzi anaacha kitanda, hata wakati hakuja kucha. Wanafunzi wadau wanahurumia sana. Utakuta saa 10 vimeamka, nenda kwenda shule, imetafuta daladala. Saa 10 viko vinalipa gharama ya kuacha kitanda ili vikasome. Mwingine mama anajinyima, anasema heri nisivae vizuri, heri nisile vizuri, lakini mwanangu asome. Anaambia mwanangu jikaze, hauna begi jipya, jikaze, lipa gharama ya kuvumilia. Ulokole ni kulipa gharama. Pia anasema apendaye baba au mama kuliko mimi anistahili. Kuna wakati utatengwa, utachukiwa. Kuna wakati utakutoa hata kazini kwa sababu umekataa kusaini.